Msichana mdogo, nilikuwa msichana ambaye nimeokoka, napenda Mungu. Nikaambia Mungu ya kwamba Bwana Yesu asifiwe, hili halifai kuendelea tena kwenye hii familia. Nikaambia Mungu ya kwamba lazima niamke. Bwana Yesu asifiwe. I need to rise and walk above this limitation. Bwana Yesu asifiwe. Unajijua wewe ni kijana, umekaa mahali hapa, unajua familia ambayo unatoka, there is a need for you to rise and walk. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho walisema kwa familia hakita Akang'oe malango yote ambayo yameinuliwa kinyume na familia zetu, kinyume na biashara zetu, kinyume na watoto wetu, katika jina la Yesu. Kwa familia yenu maybe kunaweza kuwa na walevi, ambia Mungu tunang'oa hayo malango katika jina la Yesu Kristo. Tunayang'oa, tunayang'oa usiku wa leo in the name of Jesus Christ of God, katika jina la Yesu Kristo. Kunaweza kuwa kuna njia fulani ambazo wamezuia Mungu asiweze kukutembelea usiku wa leo. Father Lord, I pray that, oh God, you may shift the atmospheres in the name of Jesus. Shift the atmospheres, oh God, in the name of Jesus Christ, oh God. Katika jina la Yesu tukatembelee anga ambazo zimejaa baraka tele katika jina la Yesu. Sisi kama vijana tunatamani kutembelea anga ambazo zimebarikiwa, anga ambazo zimebeba uwepo wako, anga ambazo zimebeba uwepo wako katika jina la Yesu Kristo. Have mercy, O God. Have mercy, our Father. Mercy, mercy upon us, O God. Mercy, mercy upon us. Huruma zako, Mfalme wa amani. Huruma zako katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ, O God, that we may possess our possessions, that we may possess our possessions in the name of Jesus Christ, O God.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pray, pray, pray. Tuombe wapendwa, tuombe. Tuombe kama umefunuliwa ni kitu gani kinafanyika, omba. Usikae kama yule hajaelewa. Kama umefunuliwa kuna kitu Mungu anafanya. God is working on our lives in the name of Jesus. Kuna vitu Bwana anafanya. Kama umefunuliwa, wewe endelea kuomba, usitatanishwe na yule hajui kinachoendelea. Wewe endelea kuomba, kuna ushindi Bwana ameandaa kwa ajili ya watu hapa. Kuna mambo makubwa Mungu anatenda in the spiritual realm in the name of Jesus. Bwana anatenda matendo makubwa. Bwana anainua maisha ya watu. Bwana ndivyo anavyookoa watu wake. Neno lake linapokuja lazima watu walipokee na waendelee kuomba. Pray, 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 pray. Ombea maisha yako, ombea maisha yako mpendwa, ombea maisha yako, ombea hatima yako, ombea watu wanaotengeneza hatima yao, watu wanatengeneza destiny in the name of Jesus. That's how destinies are made. Destiny zinaundwa na midomo yetu, kama vile Bwana alisema maneno yakawepo, ndivyo Bwana anatengeneza. Bwana ametufanya kuwa miungu wadogo, anaunda kitu, anatengeneza vitu kupitia kwa kinywa chako. Umba maisha yako, design maisha yako, declare, decree how your life shall be. Shape your life, shape your destiny, shape your future, shape your wife, shape your husband, shape your children, shape your destiny, shape your life, shape your ministry, shape your ministry in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pray, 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 pray. Kuna wale ambao wanajua nini ya maana ya kuomba. Pigana vita, pigana vita, pigana vita, pigana vita. Sema maneno makubwa, sema maneno makubwa, sema maneno makubwa, sema maneno vijana, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya masomo yako. Sema na malango ya masomo, sema na malango ya convention, sema maneno malango makubwa, sema na maneno, sema na malango ya university, sema malango ya degree, sema na malango ya diploma, sema na malango ya certificate, sema na malango ya kazi, sema na malango ya career, sema na malango ya biashara, sema na malango ya uchumba, sema na malango yako mpendwa, sema maneno makubwa, tabiria maisha yako, tabiria masomo yako, tabiria vile utafaulu, tabiria vile maisha yako yatakuwa, tabiria maisha yako, tabiria, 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 tabiria. Bwana amesema kutoka mashariki, magharibi, amurisha baraka zako. Kuna wengine wenu baraka zenu zimewekwa mashariki, lazima ukaziite. Zingine ziko kaskazini, lazima ukaziite. Zingine ziko kusini, lazima ukaziite. Zingine ziko magharibi. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we command our morning, we command We command our November, we command December, we command January, we command February, we command March, we command 2023, we command 2024, we command 2025. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Command your from 4, command your from 1, command your from 2, command your from 3, command your from 4, command your university, your first year, command something, command your marriage, command your blessing, command it. Command, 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 come on, come on, come on, come on, come on, come on. Kuna vitu vinaachilia, lazima malango yaachie, nguvu za uchawi ziachie, nguvu za watu 10 ziachie, popote ulipozindikwa unaachiwa, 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 unaachiwa. Watu wanaponywa magonjwa, unaachiwa, unaachiwa, vifungo vinakatika, minyororo inakatika in the presence of God. Sema na mazingira yako, sema na hali yako mpendwa, sema hata na boma lenu, sema na wazazi wako, tabiria mambo makubwa, sema maneno ya watoto wako mpendwa, hauoni cha kufanya mbele, sema maneno makubwa in the name of Jesus.
Ninakuinulia moyo wangu mtakatifu
We worship you, Lord. We glorify you. We are shaping our destiny. We are shaping our history, Lord. We are shaping our history in the name of Jesus. Tunaunda historia. Unda historia mpendwa. Unda historia yako mwenyewe. Usiku wa leo tunaunda historia. Tunaunda historia. Iwe ni mashariki, iwe ni magharibi, baraka zako zikutafute. May your blessing allocate you in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Inua mikono yenu juu. Tuliza chombo tafadhali. Inua mikono yenu juu. In the name of Jesus. Amini tu kwamba kuna historia umetengeneza. Something has happened tonight. Kuna jambo limetendekea watu in the name of Jesus. In the spirit, I glorify you, Jesus. Ninakushukuru Bwana kwa sababu maisha yetu umeyabadilisha. Umetutendea Bwana, umetupa maisha mapya Yesu, umetupa malango yaliyo wazi. Ukamwambia Daudi, ukampa malango yaliyo wazi mbele yake Bwana. Oh, we declare and decree is our season of open doors in the name of Jesus. Every gate has to bow, every gate has to lift up because of the Lord in the name of Jesus. Tunakushukuru Bwana, tunasema ubarikiwe kwa sababu umetuona Bwana, umetuona Yesu, umeona familia ile Bwana. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kuna watu Bwana anainua katika jina la Yesu. Kuna familia zilizodharauliwa na kutusiwa, lakini Bwana anainua hizo familia. Inua tu mikono yako mpendwa. Bwana haangalii vile wanadamu wanaangalia, haangalii sura, haangalii ujana wako na utoto wako. Bwana anasema anainua watu, anataka kuintroduce the world. God is making an introduction. The same way he introduced Jeremiah, ndiye alimtambulisha, ndiye alimwambia, alimjua hata kabla ya kuzaliwa alimjua. Wacha Bwana akutambulishe, wacha Bwana akutambulishe kwa malango, wacha Bwana introduce jina lenu, wacha Bwana introduce familia yenu, wacha Bwana introduce jamii yenu, hata kwenye kijiji unachotoka.
Wacha Bwana afanyie utambulishi. Bwana anawatambulisha. Bwana ndiye atawatambulisha. Bwana anatambulisha watu katika ulimwengu wa roho. He is introducing you in the name of Jesus. Bwana ambia watu mimi ni nani Jehova? Shikabagandabashaya. Ambia watu sisi ni nani Yesu. Tunakuabudu Bwana, tunasema asante. Mshukuru Bwana kwa sababu amekuintroduce. Bwana sasa ndiye amebeba jina lako, ndiye ataambia watu wewe ni nani, wewe ni nani katika jina la Yesu. Bwana atasema wewe ni nani kwa watu. In the name of Jesus. Atabadilisha maisha yako yaongee, na wewe hautaongea. Ni mabadiliko ulio naye atasema na watu. Ni hatua ambazo umeinuliwa zitasema na watu. Ni mabaraka zako zitanena na watu. Ndizo zitasema ni nini kinachoendelea. Watu wataona the grace of God upon your life. Wataona favor of God. Wataona heshima ya Bwana. Wataona kibali cha Bwana kwa maisha yako. Hicho ndicho kitasema ni wewe ni nani. Tunakuabudu Bwana, tunakushukuru kwa matendo mazuri. Ubarikiwe Bwana na upewe utukufu. Pata nafasi umshukuru Bwana, mwambie asante kwa neema hii, asante kwa mlango wangu ulio wazi. In the name of Jesus Lord, asante kunimilikisha miliki yangu, ninamiliki mpaka uzao wangu. Baba yangu, hakuna atakayetaabika katika dunia hii, hakuna atakayefanyika mtoro katika kizazi hiki Bwana. Inasema waliosimama katika malango haya usiku wa leo, hakuna hata kuaibika. In the name of Jesus, unaondoa aibu ya Misri. In the name of Jesus. Bwana aondoe aibu ya Misri iliyokaa kwenu, haikunjue kama shuka, akaikunje kunje na kuitupa. In the name of Jesus. Tunakubariki Bwana, tunakuinua, maana ni wewe mwenye nguvu. In the name of Jesus. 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 Tunakushukuru, tunakuinua. Tumpe Bwana makofi mazuri. Tumpe Bwana makofi mazuri wapendwa. Ungejua ile baraka Bwana amekupatia, ungemfurahia sana. Ungemshangilia Bwana na kumpa vigelegele. Tumpe Bwana shangwe na vigelegele kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Sikiliza, sikiliza. Tunataka tuharibu silaha ambayo ni ya upanga. Nimeona katika ulimwengu wa roho upanga ukikata mtu na kumuumiza kabisa. Inua mikono yenu juu. We want to call the breaker. Tunamuita yeye avunjaye malango, ambaye ni Mesaya, Masihi, avunjaye milango. Kama kuna panga katika ulimwengu wa roho ambayo imeinuliwa, tunasema distance is not a barrier. Haijalishi ni umbali gani, tunakamata huo upanga in the name of Jesus. Tunavunja huo mkono ulioubeba upanga kwa ajili ya kuumiza na kumwaga damu. In the name of Jesus, ninakamata huo upanga in the spirit. I break you now. Now I break you in the name of Jesus. I break you now. I break that hand now in the name of Jesus. Tunakushukuru Bwana, tunakubariki. Nasema ubarikiwe Bwana na uhimidiwe. Sifa na utukufu ni zako, maana ni wewe unayestahili. Kwa jina la Yesu Kristo tuasema amen. Basi naomba upate nafasi kidogo kae. Nataka niseme kwamba kuna watu Mungu amepea mzigo usiku huu. In the name of Jesus. Kuna watu kuwa hapa.